Mtazamaji wa TBC, hususani wawe mpenzi wa kipindi hiki cha Jambo Tanzania, karibu tena kwenye awamu ya pili ya mahojiano na mgeni tena studio, ikiwa ni awamu ya mwisho kabisa, na safari hii sasa nina mgeni mwingine kabisa ambaye ni mwanasaikolojia, yeye anaitwa Dr. Nkwabi Sabasaba, na mada kuu tutazungumzia ile ripoti ambayo imetoka hivi juzi tu kwamba kila kwenye Watanzania wanne basi mmoja anakuwa anaugua ugonjwa wa akili, yani tunaweza tukasema kichaa. Karibu sana Dr. Nkwabi.
Nakushukuru sana, asante sana.
Karibu sana, na moja kwa moja tuanze na mada yetu hii. Ripoti imetisha kidogo watu, ikashtua Watanzania wengi sana, na kwamba ile watu wanne mmoja ni kichaa, yani hapa tupo wawili, labda na Mwasoke pale angekuwepo na pengine Ernest, mmoja wapo angekuwa ni kichaa.
Ndio.
Hii ripoti ni ukweli, wewe unakubaliana nayo?
Ya, ni kweli ukiangalia tu jamii kwa ujumla, matatizo yanayojitokeza kuhusu ugonjwa wa akili, ukweli tafiti hizo ni za kweli. Maana tukishuhudia tu katika hali ya kawaida tu, wewe ungeweza kutembea kule mitaani ungeweza kuona watu wengi kama wamechanganyikiwa changanyikiwa hivi. Na hii ni sababu tu, inaweza kuwa na sababu nyingi ambazo zinachangia uwepo wa ugonjwa huu.
Tunamtafsiri vipi mtu mwenye ugonjwa wa akili? Ni yupi?
Ya, mara nyingi mtu wa namna hii ni yule ambaye anaonyesha tabia zisizo za kawaida, lakini pia anaweza kafanya matendo ambayo mtu mwingine akashangaa kwamba ni matendo sio ya kawaida, lakini upande wake yeye anakuwa hatambui, ila tu akianza kutambua kwamba matendo anayofanya ni sio ya kawaida, ujue ameanza kupona, lakini vinginevyo anakuwa hatambui.
Mila na tamaduni ukiacha mbali za Kiafrika, Kitanzania, lakini zipo za kijamii, za kifamilia, za mtu mmoja mmoja.
Ndio, ndio.
Sisi tunamuona mtu ni kichaa, kumbe mwenyewe ndo maisha yake yalivyo, anavyofikiria yeye, anavyovaa, anavyoishi. Kwa nini tunamuita kichaa?
Ya, ni pale tunapoona yule mtu ameanza kuwa na tabia ambazo sio za kawaida. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaishi na mtu, kwa mfano ukakuta mtu yule anavyoishi ustaarabu haupo. Kwa mfano unaweza ukawa, hebu jiulize kwamba unakaa labda katika chumba fulani, lakini unakuta kila kitu kimekaa vibaya na wala mtu angalii, afui nguo, pengine matendo mbalimbali, akila pale anaacha pale pale, au anaweza akacha kitandani, au anasahau tu kula muda wote. Lakini ukimwangalia yeye anafurahia tu kwamba yuko vizuri. Na matokeo yake watu wa namna hii hata kama ameugua pia wana hali ya kutotambua. Mara nyingi mtu ambaye amepata ugonjwa huu huwa anajawa na homoni za dopamine nyingi zaidi kuliko mtu wa kawaida. Homoni ya dopamine humfanya anakuwa na matumaini, anakuwa kama dopamine.
Homoni ya dopamine.
Dopamine. Ina maana watu wenye ugonjwa wa akili wanakuwa na hii homoni ya dopamine. Na homoni ya dopamine mara nyingi unaweza ukaiona, ukamwona mtu wa namna hii anakuwa na furaha nyingi. Lakini pia ukimwambia wewe unaumwa hawezi akakubali. Lakini anaumwa vibaya sana. Anaweza kawa anaumwa kichwa lakini hatambui. Anafurahia maisha, anafurahia kila kitu anachokifanya, wakati watu wengine kile kitu kinawakera. Sasa mtu wa namna hii ukimwambia pia kwamba matendo hayo unayoyafanya sio mazuri, kwanza nakushangaa, naona kama unataka kumwataki, kumshambulia.
Kuna utofauti gani yule ambaye anasema ana msongo wa mawazo na huyu ambaye tunamtafsiri kichaa?
Ya, msongo wa mawazo.
Yupo mtu ambaye anatembea peke yake, anaongea peke yake mtaani.
Ndiyo. Naam.
Sasa jamaa akachanganyikiwa sana.
Ndiyo.
Wengine, bwana mimi na msongo wa mawazo, samahani nimesahau kukusalimia, yani vitu kama hivyo, nimekugonga samahani na wazo mengi sana. Kwa hiyo huo unaitwa msongo wa mawazo au unaona ni kichaa? Tofauti yake ikoje?
Ya, tofauti yake ni kwamba msongo wa mawazo ni mzigo tu ambao mtu yote anaweza kabeba, kwamba hakuna mtu ambaye asiyekuwa na msongo wa mawazo, labda mtu ambaye amekufa, huyo ndiye anaweza akawa hasiwe na msongo wa mawazo. Lakini msongo wa mawazo huweza kupelekea mtu kuwa kichaa. Kwa mfano ukiwa na msongo wa mawazo, mtu anaweza akasema, bwana, unajua na matatizo mengi ambapo sipati majibu, labda kungoja nitumie madawa ya kulevya. Unaona, anaenda kutumia madawa ya kulevya kwa lengo la kuondoa nini? Msongo wa mawazo. Akienda kutumia tayari anapata matatizo ya kwa sababu matumizi ya madawa ya kulevya, kokeni, bangi na kadhalika, vyote hivi vinaweza kusababisha ugonjwa wa akili.
Akili. Kiacha mbali matumizi hayo ya madawa kulevya, msongo wa mawazo, nini kingine kisababisha mtu awe kichaa?
Ndiyo. Sababu zingine ambazo zinaweza kusababisha kuwa kichaa ni pia inatokana na malezi. Malezi, unajua malezi kuna zile malezi aina tano. Tukiangalia yale malezi ambapo wazazi walikuwa wanawanyanyasa sana watoto. Yaani mtoto anaishi katika utafikiri kwamba anaishi jela.
Kwamba anapata manyanyaso makubwa, hasikilizwi, mzazi ni mkatili. Watu wa namna hii wanaishi maisha ambayo hawajiamini. Mwisho wa siku watoto hawa wanauona ulimwengu kama hautoshi, ni kama ni sehemu moja ya hatari sana. Sasa ili aweze kuweza kuondokana na hii hali ya hatari, anaangukia kule kule kwenye kutumia tena madawa. Ama anaweza kaona kundi la watu wengine anaenda kukaa nao, basi wanamshauri kutumia madawa kulevya. Lakini lengo ni kwamba kwa sababu anapokuwa kwenye ulimwengu au anapokuwa duniani, anaona dunia hii ni kama inamnyanyasa, kwa sababu ameishi malezi ambayo hakufundishwa kujiamini. Unajua ukishindwa kujiamini, maanake ulimwengu utauona ni kwamba unakuandama, wakati kumbe sivyo, na matokeo yake unaweza ukatafuta alternative au mbadala wa kuweza kuondokana na kuandamwa.
Kujiamini peke yake tunaweza tukasema mtu sio kichaa, maana kuna matendo mengine mtu anafanya kwa kujiamini, lakini ni tafsiri tofauti katika jamii yetu,
Ya, kama nilivyosema, tafsiri ya neno kichaa ni mtu ambaye matendo yake yanakuwa sio ya kawaida.
yawe ya kujiamini ama sio ya kujiamini.
Lakini anakuwa hatambui kama anafanya vitendo ambavyo watu wengine vinawakera. Kwa hiyo mtu anaweza kujiamini akafanya tu kwa sababu hajui. Ukimwambia wala anasema kabisa yuko sahihi, wakati kumbe yuko mbali kabisa katika maisha ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo mtu wa namna hii tunasema bado ni kichaa, lakini anajiamini pia. Lakini kujiamini, unaweza ukajiamini huku unatambua kwamba ninachokifanya hiki ni cha uhakika na kitaniletea matokeo haya nikikifanya. Kwa hiyo huyu mtu tunasema kwamba ni mtu mzima, pengine tunasema kwamba karibia kila mtu ni kichaa, lakini anajitambua. Nafikiri kwamba kiwango cha kujitambua kikiwa kikubwa zaidi, kwa sababu huwezi ukajitambua kwa kila kitu. Kuna mahala fulani tu unaweza ukakwama. Ndio maana kuna watu wanaweza kumwambia bwana, vipi wewe, mbona utusalimii? Unaona? Kwa watu wengine kumbe imekuwa kero. Kwa hiyo tunaweza kusema huyu ni kichaa kwa sababu umebehave kama kichaa, eh? Au mbona huyu, mbona hujachomekea vizuri leo, eh? Umekaa vibaya. Au mbona unatukana watu? Ni matendo ambayo of course sio kwamba wewe ni kichaa, isipokuwa watu wengine wanayaona kama hayafai. Ndio maana watu wanasema sasa kwamba karibia kila mtu ni kichaa. Hakuna mtu ambaye anaweza kwa 100% yuko sahihi, labda ni malaika peke yake ambaye anaweza kila kitu anaweza kakidetect kwamba hapa nataka kufanya kosa. Lakini kwa binadamu kuna mahali unaweza ukakosea. Na
Tunatofautisha vipi level za kuto kujitambua, kufanya matendo ambayo ya ovyo, na mwisho wa siku kumtafsiri huyu ni kichaa kabisa, tunampeleka Mirembe sijui kwa kitu gani?
ya ni tofauti yake ni pale anapoanza kushindwa kufanya majukumu yake muhimu kabisa. Kwa hiyo ameanza kushindwa kutekeleza wajibu wake, lakini pia anapoanza kuwa kero kwa watu wengine. Kwa mfano hashirikiani na wewe, hafanyi majukumu unayomwambia, au anakuwa ni mtu msumbufu, anakupiga, au anapiga watu. Tunaanza kuona kwamba huyu mtu kwa sasa hayuko sawa. Tunapoanza kuangalia zile tabia za mwanzoni na hizi alizonazo sasa zimetofautiana, tunaanza kujua kwamba huyu kuna dosari katika akili yake.
Je, mwanasaikolojia, kuna mtu amezaliwa kichaa moja kwa moja, nimezaliwa amekuja na hizo tabia zake?
Ndiyo. Ya, inawezekana kabisa. Kuna mtu anaweza akazaliwa ana deformity kwenye ubongo. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu moja kwa moja amezaliwa na hiyo hali ya ukichaa. Na inawezekana mama mzazi, ndio maana akina mama wanashauriwa kwamba wajitahidi kwenda kliniki. Kwa sababu unapoenda kliniki unaweza ukapata mawazo mazuri. Kwa mfano daktari anaweza kukuambia bwana, usi unakunywa pombe wakati una mtoto tumboni, kwa sababu pombe inaweza ikaathiri mifumo ya fahamu ya mtoto. Au unatumia madawa ya kulevya wakati una mtoto kwa hiyo unakuta kwamba utakapozaa yule mtoto anakuwa ameathirika moja kwa moja mifumo yake ya fahamu pamoja na akili yake.
Tukiwa tuna dakika chache kuelekea kwenye kwa Ana Mwasoke ili atuweze kutufahamisha kwenye habari za michezo na burudani. Ukipiga mahesabu ni robo ya Watanzania, milioni 10 na kitu sasa, maana kila mmoja kwenye watu wanne mmoja, sasa ni watu karibuni milioni 10.
Ndio. Ndio.
Hii tunaenda wapi?
Ndio.
Na pengine hii ni nini sana sana inaletwa na vitu hivyo?
Ya, trend yake ni mbaya, ni kwamba ndio maana tunaweza tukakuta sasa nyuma ya hawa milioni 10 tunaosema kuna wengine wenzao ambao nao wako nafuu nafuu kidogo, lakini wanawafuatia, na hawa wanaweza kawa wanasababisha sasa matendo mabaya katika jamii. Unakuta uharibifu unatokea, vile vile hata ile uzalishaji katika sekta mbalimbali unapungua, kwa sababu mtu anakuwa hajitambui, hana uwezo sasa kuwa mbunifu. Kwa sababu mtu yeyote ambaye akili yake sasa ina tatizo, ni kwamba hata ubunifu unapotea kabisa.
Inaogopesha kweli, kwa sababu wapo viongozi wengi tukitafsiri hiyo ya 4 kwa 1, ina maana hadi maamuzi mengine yanayoamuliwa ni ya vichaa, na labda pengine ndio Wengine wanafanya matendo mabaya kwa sababu ya saikolojia hiyo kuharibika.
Ndio. Ya, ni kweli kabisa, ni kweli kwa sababu ukiangalia wapo watu muhimu kabisa ambao unawategemea, lakini unakuta na matendo ambayo sio ya kawaida. Mtu anaondokewa na utu, lakini pengine hafahamu au anafahamu.
Sawa, tuelekee kwa Ana Mwasoke, tukirudi tutaweza kufahamu, je, mwenye kichaa alaumiwe ama asilaumiwe? Tufanye nini eh? Tuepukane na tatizo hili ambalo linaenda kuwa kubwa, lakini tuangalie vile vile hali ya kwenye vituo hivi vya kulelea vichaa Mirembe na sehemu nyingine, hali halisi ipoje? Karibu sana Ana Mwasoke.